Naam, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallama. Na ndugu zangu, tunatanguliza kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, sifa kamilifu na njema anastahiki ya Rabbul Izzati wal Jalal. Sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Na ndugu zangu, leo tunaendelea rasmi kabisa na darasa letu asbabu saadati al-usra, sababu ambazo zinaweza zikapelekea familia kuwa na furaha, ambazo zenye zitatuletea saada katika maisha yetu na jamii yetu kwa ujumla, ambapo tunaanza darasa hili la 9 na kuileta kwenu nyingine sababu katika sababu ambazo zinapelekea familia kuwa na furaha, familia zetu kupata furaha. Wa min asbabi saadati al-usar, na katika sababu ambazo zinaweza zikapelekea familia kuwa na furaha, an yasudaha alwudd wal mahabba, bimaana familia hizo ziweze kuongozwa kwa mapenzi, kwa mawadda na mahabba. Almawadda walmahabba, ni upi utofauti wa mawadda pamoja na mahabba au alwudd walhubb? Tofauti ni ipi? Ni kitu kimoja kama wanavyochukulia watu wengi, hasa hasa sisi Waswahili, kisia mawadda na mahabba tunaweza tukachukulia kuwa ni kitu kimoja, au alwudd walmahabba. Almahabba ni kile ambacho chenye kimekaa kwenye moyo wa mtu. Mahaba, maana mtu una mahaba kwa kitu fulani, maana ni kile ambacho chenye upo nacho moyoni. Ima mawadda au alwuddu ni vile ambavyo vinavyodhihirika kutokamana na upendo ule uliopo moyoni, vile ambavyo vinadhihirika katika mwenendo na yale ambayo unayoyafanya kwa upendo uliopo ndani yako. Sawa. Kwa hiyo katika sababu za kufanya familia ziwe na furaha ni familia kupelekwa au kuongozwa kwa mahaba na mawadda, maana pawepo mapenzi katika familia. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah anasema, na katika alama au dalili za ukuwepo ukubwa wake, dalili za kujua utukufu wake na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, ni yeye kukuumbieni kutokamana na nyinyi wanawake. Allah subhanahu wa ta'ala kukuumbieni wanawake ili muweze kupata utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Almawadda, Allah amejalia mawadda baina yenu na huruma baina yenu. Tayib, hii imemwelekea mwanamume na pia vile vile hata pia mwanamume mwema pia ni utulivu kwa mwanamke. Mwanamke anapata utulivu kwa mwanamume aliyekuwa mwema na mcha Mungu. Kwa hiyo pande zote mbili panahitajika mahaba, panahitajika huruma, kama Allah alivyosema, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah akajalia baina yenu, maana ni amrun mushtarak, ni jambo ambalo wanashirikiana pande zote mbili. Na ndio maana wakati mwingine katika maisha ya ndoa, kwenye familia zetu, pindi ambapo mtu atajihisi yeye tu ndo anahitaji furaha au hajihimizi na kumpa furaha mwenzake, yeye tu ndo anajiona yeye ndo anastahili kufanyiwa, basi mambo yanafeli. Kwa hiyo kile ambacho unachokihitaji wewe kama kitu ambacho kinakupa furaha, basi jaribu kukifikiria pia kwa upande wa mwenzako. Kama unahitaji kupendwa na mumeo, basi nawe pia ujue kuwa na yeye anahitaji kupendwa na wewe. Kama unahitaji kupendwa na mke wako, basi ujue kwamba na yeye anahitaji kupendwa na wewe. Kwa hiyo mnapaswa kupendana nyinyi wote na muweze kufanyaje? Kuhurumiana baina yenu.
Ndio maana unaweza ukapenda au unaweza ukapenda lakini msipendane. Kwa hiyo muombe Allah akujalie upendane, mpendane na yule ambaye mliopo ndani ya maisha ya ndoa. Kwa hiyo min asbabi saadati al-usar, katika familia, katika sababu za kufanya familia kuwa na furaha, an tahrisu fi usarikum maashara almu'minina ala almawaddati warahma, ni kuweza kufanyeje? Kuweza kuharakia na kupupia katika familia zenu, enyi waaminifu, mpupie na kuharakia katika familia zenu kwa mapenzi na huruma. Bimaana kwenye mapenzi na huruma, maana mpupie hilo jambo na kujenga mapenzi baina yenu na pia kujenga huruma baina yenu, sio kwa mke na mume tu, hata kwa wale wa ndugu ambao wanaishi pamoja katika familia zenu. Ni vyema kutengeneza mapenzi na huruma, ni jambo ambalo litawafanya muishi kwa furaha. Waqad hatha alislamu ala tawaddudi ila almar'a, na Uislamu umehimiza sana kumwonyesha mapenzi mwanamke, kumpenda mwanamke. Uislamu umetuhimiza kwa sababu hawa ni viumbe ambavyo masha Allah, viumbe wepesi, wenye nyoyo ambazo zilizokuwa laini kidogo, sawa. Rifqan bil qawarir, pole pole na hayo magilasi. Wanawake nenda nao pole pole, bi maana mwanamke anahitaji kupendwa. Hata kama wewe pia mwanamume unahitaji mapenzi ya mwanamke, lakini pia vile vile yape nguvu mapenzi ya mwanamke kwako kwa kumpenda zaidi mwanamke na uweze kumwonyesha huruma. Watahammuli ma qad yasduru minha min adha, na mtu kuwa na uwezo wa kuyabebelea na kuyavumilia yale ambayo yanaweza yakatokea kama maudhi kwa upande wa mwanamke. Kuna yale mambo ambayo ni madogo madogo, kama mwanamke anayafanya kwa kughafirika, yale mambo ambayo si makubwa ambayo yanamtoa katika mstari, hapana. Yale madogo madogo mtu kuwa na tahammul, mvumilie. Na pia vile vile istausu bin nisai khaira, wahusieni wanawake kunako khairi. Yale mambo madogo madogo mpe nasaha na umpe mwongozo uliokuwa mzuri. Hakika ukiishi hivyo mtaishi maisha ya furaha. Wa ala hifdhi ma'rufiha, na pia vile vile Uislamu umehimiza pia kuhifadhi wema wa mwanamke, wema ambao ulifanyiwa na mke wako, hifadhi wema wake. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake, la yafruku mu'minun mu'minatan, ya kwamba maana yake la yubghidu mu'minun mu'minatan, bimaana muaminifu mwanamume hamuudhi mwaminifu wa kike, hamuudhi wala hamchukii mwaminifu wa kike. Bimaana ukiwa wewe ni mwanamume ni mwaminifu, basi hautomchukia mwaminifu wa kike, utampenda mwaminifu mwanamke. In kariha minha khuluqan, ikiwa kwamba atachukia kwake tabia moja, radhiya minha akhar, basi ataridhia nyingine iliyokuwa nzuri na inafuta ile mbaya aliyokuwa nayo au ile ya mapungufu aliyokuwa nayo. Fala saadata bila mawaddatin wala tarahumi, hakuna furaha katika maisha bila watu kuwa na mapenzi na huruma na kuhurumiana. Waqad jaa alislamu bima yakunu min rawafidi hadhihi saada, na Uislamu umekuja na yale ambayo ni vigezo au nguzo za furaha katika maisha. Uislamu umekuja unatuletea vitu ambavyo vinatutengenezea furaha katika maisha, vitu ambavyo ni nguzo au msingi ambavyo furaha inasimama kwenye vitu hivyo. Wa hiya almar'atu saliha, na kitu hicho ni kitu gani? Almar'atu saliha, mwanamke aliyekuwa mwema. Mwanamke aliyekuwa mwema ni kitu cha thamani sana. Mwanamke mcha Mungu, anayemcha Allah, ana thamani ambayo sio ya kawaida katika maisha. Fa an Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, tutazame hadithi kutoka kwa Sa'd ibn Waqqas ibn Abi Waqqas, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, Allah amridhie sahaba huyu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, Arba'un min as-saada. Sikiliza maneno ya Mtume. Mtume anasema arba'un min as-saada, mambo manne ni katika furaha. Mambo manne yanaijenga msingi wa furaha ya mwanadamu katika maisha. Jambo la kwanza, Mtume akasema almar'atu saliha, mwanamke aliyekuwa mwema. Mke mwema ni msingi mkubwa wa furaha katika maisha ya mtu. Na pia vile vile hata kwa mwanamke pia kumpata mwanamume mwema ni pia ni katika misingi mikubwa ya yeye kupata furaha katika maisha. Jambo la pili, walmaskanu lwasi'u, na nyumba, sehemu ya kuishi, mtu apate sehemu pana ya kumtosheleza sawa na haja zake. Waljaru salihu, na jirani mwema. Walmarkabu lhani, na kipandwa kilichokuwa kizuri, kipandwa ambacho hakikusumbui. Maana kuna vingine vipandwa, subhana almaliki alquddus, ukitoka nyumbani unapanda kipandwa chako unasema nitafika kweli? Ukifika kule ufikapo inakuwa ni jambo ambalo mashallah unafurahika kwa kiasi kikubwa sana, maana unakuwa hauna uhakika kweli kweli, wala hauna ile percent kubwa ya kusema hiki kipandwa hichi kitanisalimisha. Mtume akaendelea asema wa arba'un min ash-shaqawa, na mambo manne ambayo ni katika shida, ni katika majanga ambayo yanamnyima mtu furaha, mambo ambayo yanaleta stress. Mtume akasema aljaru su, jirani mbaya. Jirani mbaya analeta stress kabisa, ambao wamepitia maisha ya kuwa na majirani wabaya wanalitambua hilo. Walmar'atu su, na mwanamke muovu, mwanamke mbaya, hili ni tatizo. Ndugu yangu, ukipewa mwanamke mbaya katika maisha utaona dunia inakuzungukia. Au mwanamke ukiangukia kwa mwanamume asiyemcha Allah inakuwa ni mtihani. Japokuwa leo baadhi ya wadada zetu kwa sababu ya maslahi ya kupenda dunia, hata akianguka kwa mwanamume asiyekuwa mcha Mungu, yeye anaona ni sawa tu. Almuhimu kuzingatia masala ya fedha. Yeye akishaona fedha zipo anaona hamna shida. Jambo lingine Mtume akasema, jambo la tatu katika mambo ambayo ni stress na shida katika maisha, walmaskanu dayiq, na sehemu ya kuishi au maskani, sehemu ambayo mtu anaishi, nyumba ambayo ni ndogo, ambayo haikutoshelezi sawa na mahitaji yako. Walmarkabu suu, na pia na kipandwa kilichokuwa kibovu, kipandwa kibaya. Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili, Allah mlipe kila la kheri, aliweza kuzungumzia machache katika kuifafanua hii hadithi, lakini yote haya sio kusema ni mapana zaidi, hakupanua sana, lakini tumejitahidi kuelezea na kuifafanua hadithi kiasi ambacho tumewezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anasema ya kwamba mambo manne katika furaha, arba'un min as-saada, anasema taamaluha innaha min saadati al-usar, muweze kuzingatia hilo jambo, zingatieni hili jambo hakika, au haya mambo muyazingatie hakika, hayo mambo ni katika furaha ya familia zetu, katika furaha ya familia. Akasema almar'atu saliha, mwanamke ambaye ni mwema, tasaadu biha al-usra, ambaye familia inafurahika kwake huyo mwanamke. Sehemu ambayo ni nzuri, walmaskanu alwasi'a, sehemu ambayo ni pana ya kuishi, bimaana taishu fihi al-usra fatasadu, familia inaishi sehemu hiyo na inapata furaha. Waljaru salihu, na jirani aliyekuwa mwema mzuri, tujawiruhu al-usratu fatasadu, familia inakuwa karibu na mtu huyo na inapata furaha. Na kipandwa kilichokuwa kizuri, kile ambacho familia inakipanda na inahisi vizuri, na inaishi vizuri. Na katika vile vinne pia ni hivyo hivyo, kama ni mke mbaya, basi mtu anapata majanga, stress na matatizo kupitia mke huyo, jirani mbaya pia na kadhalika, mpaka vyote vinne vinafika. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika maneno yake, mufassiran ma jaa fi hadha alhadithi, huku akifasiri yale ambayo yaliyokuja katika hii hadithi. Mtume anasema mambo matatu ambayo ni katika furaha. Hapo tumemaliza ile ya kwanza ambayo inasema mambo manne ambayo ni katika furaha ya familia. Mtume anasema mambo matatu ni katika furaha. Mtume akasema almar'atu saliha, mwanamke aliyekuwa mwema. Mwanamke aliyekuwa mwema. Mtume anasema sasa, anakuja kuonyesha furaha ya mwanamke mwema iko wapi.
Taraha tujibuka, bimaana mwanamke ambaye unamuona anakufurahisha. Mwanamke ambaye unamuona anakufurahisha. Anakufurahisha kwa kitu gani? Anakufurahisha bidiniha wa jamaliha, kwa dini yake na muonekano wake, uzuri wake, masha Allah. Jambo la kwanza ni dini. Maana vijana wakisikia hapa anasema ha, unaona sasa, unaona sasa, hapa ni kuzingatia masala mazima ya shape, masala mazima ya uzuri na urembo. Hapana ndugu zangu, jambo la kwanza, pako dalili zingine nyingi sana ambazo Mtume ametuonyesha na kutuhimiza kwamba jambo la kwanza la kuzingatia ni dini. Kama ni kingine utakitazama kifuate nyuma ya dini. Kwa hiyo mwanamke ambaye unamtazama anakufurahisha kwa dini yake na mengine ambayo unafurahika kwayo kwake. Wataghibu fatamanaha ala nafsiha wa malika, na mwanamke ambaye pindi ambapo unapokuwa haupo naye, umekwenda mbali au umesafiri au umetoka, mwanamke ambaye mwenyewe unakuwa na amani kutokana naye, mwanamke ambaye mwenye unakuwa na utulivu, unajua huyu yupo sawa, mwanamke ambaye almar'atul afifa, mwanamke ambaye yuko na uhifadhi, anajihifadhi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala nafsiha, ambaye anajihifadhi yeye mwenyewe kwanza, yeye kama mwanamke anajihifadhi. Pako wengine wanawake ambao wanavaga hijabu wakiwaona waume zao, mume akitoka mwanamke anakaa ovyo ovyo mbele za wanaume ambao ni ajani, anatembea anaona sio shida. Wa malika, na mwanamke ambaye mwenye anakuhifadhi au bimaana unakuwa na amani kutokana na mali zako, bimaana hata ukiwa haupo anakuwa ni mwenye kuwa makini na mali zako. Wadaba, na pia vile vile kipandwa, takunu watiatan, kipandwa ambacho chenye kitakuwa ni kizuri, kinakupeleka sehemu kwa muda, unafika vizuri, upo sawa, chenye kukutuliza sawa. Tulhiquka bi ashabika, kipando ambacho kinakufikisha kwa watu wako. Mtu ambaye umemkusudia kumfikia, kipando kinakufikisha sehemu hiyo. Kwa hiyo hicho ni kipando ambacho ni kizuri na ni katika sababu za furaha. Wadaru takunu wasi'atan kathirata almarafiq, na nyumba ambayo inakuwa ni pana, ambayo iko na vitu ambavyo vingi ambavyo vyenye wewe unavihitaji katika maisha yako, maji nini na kadhalika, sehemu ya kupumzika, sehemu ya kadha, yani bimaana nyumba ambayo imejieneza kila kitu ambacho chenye familia inakihitaji katika maisha. Mtume akaendelea akasema, wa thalathatu mina shaqai, na mambo matatu ambayo ni katika shida, stress za maisha, ambazo ni mambo ambayo yanaiondoa furaha katika maisha ya mtu. Mtume akasema, almar'atu taraha fatasuuka, mwanamke ambaye unamtazama unahisi kero, unajihisi vibaya, Watahmilu lisanaha alaika, na mwanamke ambaye mwenyewe anaubeba ulimi juu yako. Bimaana anafanyeje? Mwanamke ambaye mwenye mdomo kakitu kadogo lawama, mwanamke ambaye pako wanawake ambao yani wenyewe mwanzo mwisho ni lawama kwa waume zao, hakuna hata siku hata moja anamsemaga mume wake vizuri, ye kila kakitu kwake ni lawama, ni lawama. Huyu mwanamke, huyu ni mwanamke mbaya, usiombi kumpata katika maisha. Wa in ghibta anha lam ta'manha ala nafsiha wa malika, na mwanamke ambaye mwenye ukiwa umetoka sawa, uko mbali naye, umetoka au umekwenda safari au umetoka tu, ukiwa mbali naye hauna amani kwake kutokana na yeye mwanamke. Kwanza yeye mwanamke huyo unakuwa hauna amani, sababu mwanamke hivi nimetoka, huyu kweli atasalimika huyu? Pako wanawake wako hivyo. Mwanamke asiyemcha Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi ambacho unatoka unakuwa unakuwa na wasiwasi. Pako wanawake ambao ukiwaoa ukisafiri unakuwa na wasiwasi, unasema huyu mwanamke huyu ni mtihani, mbona naona hajatulia akili zake huyu, Na ndio maana Waswahili wanasema eti mwanamke mpumbavu huivunja ndoa kwa mikono yake. Sasa pako wengine wanawake ni mtihani, bimaana nidhamu zake sio kusema eti ni nidhamu za kwa ajili ya Allah. Ikiwa kama ni mwanamke mwenye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa na nidhamu kwa uwepo wa mume wake na pindi ambapo mume wake hayupo. Sasa leo unakuta wanawake nidhamu zao, wanakuwa mume akiwa unamuona yuko kwenye hali fulani, mume akitoka tayari anachukua mambo yote anaweka pembeni. Huyu ni mwanamke ambaye subhana al-Malik Quddus, Allah atukinge na wanawake kama hao, na wanawake pia Allah wakinge na wanaume waovu, ambaye mwanaume akitoka mwanamke unabaki na wasiwasi, mwanaume huko penye yupo ni aje huyo mwanamume, huyu mwanamume yani kutokana na zile nani hii zake mwanamke unakuwa na wasiwasi kutokana na mwenendo wake na msimamo wake.
Wa malika, na mwanamke ambaye mwenye Mtume anasema na mwanamke ambaye mwenye ukitoka unakuwa hauna amani kwa mali zako. Unajua mwanamke, pako wanawake wako hivyo ambao hawanaga hifadhi kwenye mali za waume zao, bi maana vitu vinavurugwa, vitu vya mume wake na yeye anaona, au yeye mwenyewe ndio anakuwa wa kwanza katika kuharibu na kumaliza au kupeleka mali vibaya, mali za mume wake. Wadabatu takunu bati'atan, na kipando ambacho chenye kinakuwa kinakwenda taratibu, kipando ambacho takunu qatifan fa in darabtaha at'abatka, kipando ambacho kinakuwa yani kinakwenda taratibu, kipando ambacho hakina starehe yoyote, kipando ambacho chenye ukikipanda kinakuchosha. Wa in taraktaha, na ukikiacha na ni kipando ambacho chenye ukikipanda hicho sawa, lam talhaq bi ashabika, ukikiacha hautofika kwa watu wako, kipando ambacho kinakuchosha kweli kweli. Wadaru takunu dayiqatan, na nyumba ambayo inakuwa ni finyu ndogo ambayo haikutoshelezi, qalilatal marafiq, ambayo ina manufaa madogo kwa watu wake ambao wanaoishi humo ndani yake. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema katika maneno yake mengine, ad-dunya mata'un, dunia ni starehe, wa khairu mataiha, na starehe iliyokuwa bora duniani, almar'atu saliha, ni mwanamke aliyekuwa mwema. Leo watu wanakuwa hawaoni thamani ya mwanamke mwema, lakini sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke aliyekuwa mwema ana thamani iliyokuwa kubwa sana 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 zaidi ya tunavyofikiria. Huu ni mwanamke aliyekuwa bora, mwanamke mwenye thamani iliyokuwa kubwa mno. Lakini leo mtu anataka kumtafuta mwanamke, anaanza kutazama vitu vingine vingine kabla ya kutazama dini. Hapo ni lazima utaferi tu katika maisha. Ndugu zangu Waislamu, nadhani hii pia moja wapo katika sababu za kufanya familia ziwe na furaha, nadhani itakuwa imeeleweka. Na hapa ndio itakuwa mwisho wa darasa hili la 9. Insha Allahu taala, Allah akitupa tawfiq, tutaendelea wakati mwingine darasa namba 10. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie elimu na aturuzuku ufahamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuzawadie mwisho uliokuwa mwema. Naam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.